Kwamba programu hii pamoja na kwamba ilianza kufanyiwa kazi mapema, inaendana vizuri sana na msukumo wa mageuzi makubwa ya kisera ya elimu na mitaala ambayo nchi yetu inakusudia kuyafanyia maamuzi mwakani. Na nitataja maeneo 7 haraka haraka kuonyesha tunavyowiana na jambo hili. La kwanza, tunazungumzia swala la kupitia sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Sera hii ya elimu na mafunzo ya 2014 imetoa tamko kwamba elimu ya lazima nchini itakuwa ni ya miaka 10. Sasa hivi elimu ya lazima nchini ni miaka 7. Tunapitia sera hii pamoja na mambo mengine kujiuliza, tutatekeleza sera jinsi ilivyo? Tutabaki na mfumo tulionao sasa hivi au tutakuwa na mfumo tofauti? Na katika hilo kuna timu ya wachumi wanaofanya kazi pamoja na timu ya sera. Wamefanya scenarios mbalimbali, baseline na scenarios mbalimbali kuangalia budgetary implication ya kutekeleza ile sera kama ilivyo, na vile vile kujaribu kuangalia kama maamuzi yakiwa tubaki hivi, tunakwendaje, tuongeze na kadhalika. Na ndani ya timu ile wanaangalia what we call demographic dynamics, kwamba mahitaji ya madarasa, mahitaji ya madawati yanaongezeka kadri watoto wanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa hivi mipango yetu isifanywe tena, tunamaliza baada ya miaka miwili mitatu tunagundua tuna changamoto. Kwa hiyo mapitio ya sera hiyo yanafanyika pamoja na utaalamu wa elimu, utaalamu wa fedha, bajeti na uchumi, kuhakikisha kwamba maamuzi yatafanyika. Kwa hiyo endapo uamuzi utakuwa, endapo serikali itaamua sera hii itekelezwe kama ilivyokusudiwa, basi ujenzi wa miundombinu ambao unaendana na mradi huu wa BOOST utatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaweza kweli tukaongeza muda wa kukaa shuleni. Kwa hiyo mradi wa BOOST unaendana sana na sera 2014, lakini kama nilivyosema, uchambuzi unafanyika kwa makini sana sasa hivi na mdahalo wa kitaifa unafanyika, na mtaona tarehe 13 tuna mdahalo mkubwa wa siku 3 wa kitaifa. Kuna kupokea maoni ya watu, lakini kuna kazi ya kitaalamu inafanyika ili tutakapomaliza mwaka huu, mwezi wa kwanza mwakani, tutakuwa na rasimu ambayo sasa itaanza kuingia kwenye mchakato wa maamuzi. Endapo uamuzi utakuwa elimu ya lazima ni miaka 10, BOOST itakuwa imetuboost sana kwenda katika azma hiyo. La pili, tutaangalia sheria, kwa sababu sheria hiyo lazima iendane na matakwa ya sera. Tatu ni mapitio ya mitaala, na kazi imekwisha kwenda mbali sana. Na kazi imeshaenda mbali sana kwa sababu ishaanza mwaka mzima uliopita. Tunachofanya sasa hivi, wataalamu wanapitia mitaala, lakini tunataka kushirikisha wananchi zaidi. Kwa hiyo kongamano hili la siku 3 tunalolifanya ambalo litatangazwa live na vyombo vyote vya habari kwa siku 3, makusudio yake ni kuhakikisha kwamba tunasikiliza na Watanzania wanasemaje, wanafunzi wanasemaje, walimu wanasemaje, wataalamu wanasemaje. Hatutapuuza wala kudharau maoni ya mtu yoyote, lakini vile vile kazi inafanywa na wataalamu waliobobea katika masuala ya elimu, ili tutakapofanya maamuzi ya mwisho kuhusu mitaala isiwe ni maamuzi ya ghafla, maamuzi ya kurupuka, maamuzi ya kushtukiza. Tunataka tufanye maamuzi ambayo ni endelevu, yatatupeleka kwa muda mrefu kabla ya kuhitaji kufanya maamuzi mengine. Jingine, tutaangalia idadi ya walimu, idadi ya wakufunzi, idadi ya wahadhiri wanaohitajika. Kama tunavyosema, ukiangalia kitabu chetu cha BEST, Basic Education Statistics of Tanzania, mgawanyo wa walimu hapa nchini tu tunajua Kasulu kwa mfano, wastani mwalimu mmoja wanafunzi 104. Sasa ndugu yangu Mtanda unasema Arusha inaongoza kwa kufanya vizuri, lakini kwa sababu Arusha mjini hapa mwalimu mmoja wanafunzi 31. Kwa hutarajii mtu wa Uyui au ambaye mwalimu mmoja wanafunzi 74 au wa Kasulu mwalimu mmoja wanafunzi 104 ashindane na mwanafunzi wa Arusha, lakini Tanzania hii ni moja. Kwa fursa hizi lazima ziwe sawa kwa Watanzania wote kwa mgawanyo huo.
Kwa hiyo tutaangalia hilo, lakini pamoja na mbinu mbalimbali za kuwatumia walimu walioko kuhakikisha kwamba wanafikia wanafunzi. Na nashukuru sana mradi wa Boost una vile vile unazingatia matumizi ya TEHAMA kwa ajili ya kufundishia, kwa sababu itatusaidia sana kuwatumia walimu waliopo kuwafikia wanafunzi wengi na kuboresha utoaji wa elimu hata kabla hatujaweza kupata idadi ya walimu ambayo pengine tunadhani inahitajika. Lakini swala jingine la tano ni ubora wa walimu, quality of teachers, ubora wa wakufunzi, ubora wa wahadhiri. Kwa si swala la idadi tu, ni ubora. Napenda niseme kwenye hili, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu sana imeanza kuwapeleka walimu kwenye mafunzo rejea kupitia syllabus, kupitia mitaala, kujadiliana, kubadilishana mawazo na kuwa na wataalamu waliofundisha muda mrefu na kueleza ni mikakati gani tunafundisha ili wanafunzi waweze kuelewa. Na huo ni mkakati wa kuongeza ubora wa walimu wetu. Vile vile serikali kupitia TAMISEMI inafufua na kuimarisha vile tunavyoviita Teachers Resource Centers kwa ajili ya kuwasaidia walimu kukutana, kujadiliana wanavyofundisha na kupeana mikakati na kupata mikakati ya kufundisha ili tuweze kuhakikisha kwamba elimu inakuwa bora. Napenda kusema mradi wa Boost na wenyewe umejikita vile vile katika kuimarisha uwezo wetu wa kufundisha. Kwa hiyo unaendana vizuri sana na mikakati yetu ya maboresho ya elimu hapa Tanzania. Tunashukuru sana Benki ya Dunia kwenye hilo. Vile vile tunazungumzia jambo la sita, miundombinu. Miundombinu. Tunajua ukiwa na majengo bila walimu hakuna shule, au sio jamani? Unaweza ukawa na mti una kivuli, walimu na wanafunzi, si shule hiyo. Lakini tunataka miundombinu bora, shule ambazo zinavutia, ujenzi wa madarasa. Na mnajua, na hili nalisema tena kwa sababu kila wizara inataja mafanikio ya rais wetu. Sisi sekta ya elimu lazima tutamke zaidi, kwa sababu chini ya uongozi wake haya madarasa tunayosema yaliyojengwa chini ya mwaka mmoja kwa huu program ya Uviko 19, madarasa 15,000 si yote, kwa sababu madarasa ni zaidi ya 20, 25,000 yamejengwa nchi nzima ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya elimu. Mimi nafurahi kwamba kupitia mradi wa Boost tunakwenda vile vile kama tulivyosema kuimarisha ujenzi wa miundombinu, na kama nilivyoeleza hapa kutajengwa vyumba vya madarasa 12,000 katika muda wa miaka mitano. Walao tunataka madarasa 3,000 kila mwaka, na tutakavyoenda kwa kasi zaidi ndivyo fedha zitakavyotoka kwa kasi zaidi, itatusaidia kuimarisha miundombinu. Na mwisho kabisa tuna swala muhimu la vitendea kazi. Kwa hiyo wakati tunaangalia sera na mitaala, mambo makubwa tunayojadili, hatupuuzi kuangalia walimu wetu, idadi yake, ubora wake. Hatupuuzi kuangalia miundombinu kwa kazi ambayo tunaiona inaendelea sasa hivi. Hatupuuzi kuangalia vitendea kazi. Kwa hiyo nachoweza kusema sasa hivi, msukumo tulionao mkubwa wa mageuzi makubwa ya uchumi hapa nchini, mradi huu wa Boost, na nitamke kabisa, and pun very well intended, the Boost program is going to give us a huge boost in our attempt to bring huge reforms in the education sector in the country. And I want to say thank you very much to Dr. Mara Warwick and the World Bank in general for that. Kwa mwisho lakini sio kwa umuhimu, nasema tena naishukuru Benki ya Dunia na washirika wote wa maendeleo kwa kuendelea kuwezesha serikali yetu katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Nashukuru pia wadau wote mliojumuika katika hafla hii. Aidha, napenda pia kuwakumbusha kuwa tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa ya kitaifa ya watu na makazi, hivyo kila mwananchi ajitokeze kuhesabiwa ili kusaidia serikali katika mipango bora ya utoaji wa huduma mbalimbali, ikiwa ni pamoja na huduma za elimu, kujua kuna watu wangapi katika eneo gani ambalo tunahitaji kuhakikisha kwamba tunajenga shule. Baada ya kusema haya,